Thank you for staying with us, and we continue in our broadcast. Residents of Gatumbi village in Ngariama, Gichugu, have protested the continued vandalism of guardrails at a crucial bridge that has exposed them to danger of falling into River Nyamindi. Carrying twigs and placards, the residents held demonstrations demanding the arrest and prosecution of the suspect who has been vandalizing the guardrails, exposing them to danger. The vandalism has left the bridge that is used by locals, traders and school buses to transport children to school as a danger zone. The residents now want the suspect arrested and prosecuted to pave way for the rehabilitation of the bridge and prevent the impending dangers.
Kuna jamaa mmoja amekuja akakata hizi chuma, na sio mara ya kwanza kukata. Juzi kuna gari ya St James ilikuwa inapiti kuchukua watoto hapa Mbazi. Hiyo gari hapa ilianguka hapa, hata huyu mwenye hii mboma iko hapa ndiye ameweka hii miti kwa kuzuia.
Sasa hakuna hata kiongozi moja tumeona, hakuna response kwa national government, kwa county government. Sasa tunashindwa, ile siku watu wataanguka kwa mto ndio watakuja kwa mazishi kuongea mambo ya two term ama one term.
Na hiyo daraja yetu iko kwa kona mbaya sana. Mtu akikuja akistuka tu anaweza ingia ndani. Chief ako na huyo suspect na mpaka saa hii hajashikwa.
Huyo mtu aende ashikwe kwa sababu hata zikirudishwa tena huyo mtu atakuja bado aibe. And now that it is not the second time, hiyo kitu sio mzuri. Na kama huyo mtu anajulikana, siende ashikwe.
Sisi tulijitokezea mapema kukuja kuwachagua, lakini nyinyi hamsikizi venye sisi ni shinda zetu. Sasa tunamuomba mkuje mtusaidie kwa hii shinda.
DCP party leader Rigathi Gachagua is attending the launch